Jinasue kwenye maagano ya miungu mingine au kwenye nguvu ya madhabahu ya miungu mingine iliyofanywa kwa njia ya maagano. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili, upande mmoja na upande mwingine. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Kwa nini tunasema jitoe? Kuna watu wameingia kwenye maagano na miungu mingine. Sasa walipokuwa wamekuja kwa Kristo bado maagano hawajavunja. Na unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Nikasema agano lazima liwe na alama. Kuna alama ya agano. Agano la Ibrahimu, agano la alama yake ni tohara. Agano la Nuhu alama yake ni upinde wa mvua, kwa wale wasomaji wa Biblia. Jamani, Bwana asifiwe. Agano la Rahabu kwenye kitabu cha Joshua mlango wa pili, alama ya agano ni kitambaa chekundu. Wasomaji wa Biblia, utakapoona Nuhu anaambiwa, nitakapoona upinde huu nitakumbuka agano langu. Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba kila mwanaume na mtu yote atakayekuwa kwenu atatahiriwa. Kwa hiyo Mungu atakapoangalia tohara anajua huyu ni Mwebrania, na hivi ndivyo alivyotembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila agano lina alama yake. Agano la Kristo, kila mfanyapo hivi, anasema fanyeni hivi kwa ajili ya kunikumbuka. Agano ni kushiriki mwili na damu ya Kristo, hiyo ni agano. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini ikasema ya kwamba inawezekana tulipopelekwa kwa waganga, tulipoenda kwa waganga, kuna alama tumebaki nazo. Alama mojawapo ni chale tulizochanjwa. Alama ya pili ni bangili tunazozivaa zile zinazotoka kwa miungu. Kuna watu wanavaa bangili, kuna watu wanavaa pete ya Freemason, kuna watu wanavaa bangili zitokanazo kwa waganga. Japo najua kabisa kuna makabila wanavaa bangili na hereni kama mapambo, kuna watu wanavaa zile nani bangili za miguuni kama mapambo, lakini kuna mabangili za maagano watu wanavaa wanatembea nazo huku wameokoka, wengine wako makanisani. Sasa nasema hiyo ni alama, hiyo ni alama ya maagano kwa miungu mingine. Inaweza kuwa ni madhara kule, nitaeleza baadaye kidogo, lakini kasema ya kwamba inawezekana kabisa ulienda kwa mganga ukachimbia dawa pale, ni alama ya mganga, ni agano imesimama pale. Umeweka kwenye biashara, hiyo ni alama ya agano. Yaani kwa ujumla ni kitu chochote cha mganga ulichonacho, hiyo ni alama ya agano. Kwa hiyo unatakiwa kuondoa.